Wakazi wa kijiji cha Nyarwanzaja wilaya ya Geita wamewakamata watu wanne waliokuwa wamevalia sare za jeshi la akiba, yaani mgambo, kwa madai kuwa huwa wana tabia ya kufika kijijini humo na kuwabambikizia kesi wananchi hao kisha kuwaomba pesa ili wasiwafikishe kituo cha polisi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kukamatwa kwa watu hao na kusema kuwa waliokamatwa ni migambo na walikuwa wanafanya kazi halali na kwamba jeshi hilo linaendelea na uchunguzi wa kina kuhusu madai ya wananchi hao ya kufanyiwa vitendo vya uhalifu. Baadhi ya wananchi na viongozi wa Nyarwanzaja wakieleza jinsi tukio lilivyokuwa.
Tunajihoji kama ni utaratibu wa polisi kuja kutukamata sisi, ni utaratibu wa kuja kutukamata usiku. Halafu wanaponikamata mimi, wananikamata moja kwa moja, wananipeleka Bukoli bila kumuona kiongozi wangu. Kwa hiyo tukawa tunataka tujue hayo. Leo baada ya kukamatwa watu, viongozi polisi na viongozi wetu wameeleza mambo ambayo yametupa elimu ya kutosha kwamba mimi nikikamatwa, hata kama waniue, lazima wanifikishe kwanza kwa kiongozi. Kiongozi ajiridhishe na kosa ambalo nimefanyaje, nimekamatwa nalo, na hatimaye basi kama nikupelekwa polisi nipelekwe.
Watu baada ya kuwakamata wao wenyewe walianza kuwasiliana na mkuu wao wa polisi kituo cha Bukoli kwamba ndo yeye amewatuma. Nikaongea nao akadai kwamba hajawatuma. Lakini baadaye tena baada ya kuwaleta nani ofisini, tulimhitaji mkuu wa polisi wa kituo cha Bukoli. Alikuja kweli, lakini tukafanya tena mawasiliano juu wilayani kule. Basi polisi wilaya wakawa wamefika hapa, wakachukua maelezo yao, wakawa wamewabeba, basi wamepelekwa kituo cha polisi wilayani Geita.
Watu wanafika usiku, tunaibiwa mifugo, mbuzi, kuku. Sasa tumeona hawa tangia tena kuna muda fulani wamefanya hii tukio, wananchi wameshawafahamu wanafanya hayo mambo. Ndio maana tumefanya mawasiliano na kituo cha Bukoli, lakini hatukukomea hapo hapo. Tumeona hawa kituo ni kile kile wanachotoka. Tumefanya utafiti, tumefanya mawasiliano hadi tumepata ODC wa Geita. Amefika hapa, tumemwelezea wale vijana amewachukua ameenda nao.
Kwanza nimeshukuru sana wananchi wangu kwa elimu ambayo labda tumeshawapa tangia zamani kwamba wanapoona mambo kama hayo wawe watulivu, na kweli wamefanya utulivu kwa leo. Isingekuwa hivyo watu hawa labda wangekuwa wamehatarishwa kwa siku ya leo. Kwa hivyo sasa bado tumeendelea kuwapa utaratibu na elimu ya kwamba wasiwe wanakubali kubali, hata kama ukikamatwa na kosa usikubali kwenda bila utaratibu wa kumuona kiongozi wako.